Jisikie amani, umeshafika. Unaitwa nani wewe?
Naitwa Najma.
Asante sana, karibu.
Asante mtaalamu.
Hebu niambie kinachokusumbua dada yangu.
Mganga, mi kilichonileta hapa ni kuhusu usajili wa Simba. Yaani usajili wa Simba unaninyima usingizi kabisa. Yaani kwa usajili ule naona kabisa yani Yanga hatutatoboa. Ndio maana niko hapa mtaalamu.
Hilo nimeliona mapema sana, tena kabla hujafika hapa nyumbani. Nilikuota usiku sana, nikaona kuna matatizo na kuna misongamano mingi sana.
Sasa huo uongo sasa dokta. Huo uongo. Nimefika hapo na niuliza kilichonileta. Sasa hizi unaanza kusema umeyaona. Umeyaonaje sasa? Si ungesema ungekosha niambia kilichonileta.
Naona kama kivile unataka kuniharibu kichwa changu, na usiponisikiliza vizuri utaharibu masharti wewe.
Sasa mganga, ninachoomba yule wamemsajili mchezaji sijui anaitwa Mkwale, sijui Mkwala, sijui nani yule.
Umenielewa?
Yaani nataka uharibu nguvu zake zote. Yaani bora nguvu zake yeye zihamie hata kwa Chama, mara mia zihamie hata kwa Dube au kwa Chama. Sitaki kabisa kuona huo uwezo wao wanaomsifia sifia, sitaki. Kuna huyo mwingine wanasema mrefu kuliko goli, na yeye sitaki hata kumsikia kabisa. Yaani nataka uvunje zote nguvu zake mtaalamu.
Ikwi utalia. Imaikado usaitudo. Aya kwechiri kwechiri kwechiri. Aya makwechiri kwechiri kwechiri. Aya makwechiri kwechiri kwechiri. Fukuza kunguru kwi kwi kunguru kwi kwi. Sasa naomba dada unisikilize kwa makini, umenisikia?
Nakusikia mtaalamu.
Hapo naongea na jini kutoka Maka. Naomba unisikilize kwanza. Yanga mumefanya makosa makubwa sana. Mnamsajilije mtu wa mtani wenu?
Makosa tena?
Mumefanya makosa ya kumsajili Chama, yaani mnamtoa hapo jirani mnamrudisha karibu na nili, halafu watu ambayo wanaweza kuharibu kila kitu, alafu nyewe mnasifia mnaenda kumaliza kila kitu. Umenielewa?
Sasa mtaalamu, sasa tutafanyaje? Ndio utusaidie sasa.
Basi tulia, nitamaliza. Mimi ndio mganga wa yote. Mimi ndio mganga ninayewasaidia watu mbalimbali wenye matatizo na shida. Umenisikia?
Nakusikia mtaalamu.
Lazima mtaniletea wateja wengine, si umenielewa?
Nakuelewa.
Safi sana. Mimi nachokiona, umenisikia? Wewe si ni mshabiki wa nanilii wa Yanga?
Nakusikia. Ndio, kindaki ndaki.
Safi sana. Inatakiwa uwe na mahusiano na mshabiki wa Simba. Ili nikamilishe nichukue nguvu zote za wale wana Simba nizihamishie Yanga.
Mtaalamu, mimi hilo hata halina shida kwangu. Ili mradi tu kikosi chetu kiwe bora, wale wote waliosajiliwa, wale wachezaji wote wa nje wale waliosajiliwa, yaani nguvu zao zote zipotee. Mimi hilo nipo tayari mtaalamu.
Safi sana, safi sana. Maana wanawake mnajitahidi sana kuzingatia. Ila sasa nataka nikwambie kitu kimoja, umenielewa? Umenisikia?
Nakusikia mtaalamu.
Kuna dawa nyingine, sikiliza, sogea. Kuna dawa nyingine natakiwa nikuwekee sehemu za siri. Kama utakuwa na yenyewe utaiweza, nayo sio mbaya.
Mtaalamu, kwa kutetea Yanga yangu mimi nipo tayari.
Fukuza kunguru kwi kwi, kunguru kwi kwi. Lakini mbona naona Debora, huyu Debora ni nani huyu? Anakuja kuiangamiza Yanga.
No, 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 no.
Huyu nguvu za Debora mimi hata kuziweza siziwezi kusema ukweli. Debora, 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 Debora. Sasa mbona unaondoka wewe? Ungerudi kwanza nikakupa tu dawa.